Lazima atapungua nani? Yo Boyeli, Andri Boyeli. Kwa kuna nafasi mbili hapo za kimataifa. Mtu wa pekee ambaye anaweza kapunguzwa ndio huyo Balla Conte, Boka na Boyeli. Waongezewaji Yao Kouassi Attohoula, Fudenge.
Fudenge ndo nani? Unajua watu hawajui Fudenge ni nini.
Yule mchezaji ana kipaji na nimetoka nimezungumza hapa muda sio mrefu wa Waganda wanacheza kwa kujituma sana. Wanapambana sana. Ana nia, ana kiu ya kuchezea Yanga. Babu hata kama aondoshwi, sioni sababu ya Balla Conte kuwepo kwa sababu tayari una namba 6 zaidi ya 2.
Kamfollow Engineer Said, kaifollow Yanga. Na tetesi ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba tayari ni mwananchi. Hebu tuchambue kwanza kufollow Yanga, kufollow Engineer Said. Hebu tuangalie hapo ni kitu cha kawaida au kuna kitu ambacho takia tujue kuna element fulani ya kuzifata. Mwisho kabisa. Kesi bwana, wewe bwana ukizungumza jambo mimi huwa nalichukua kama lilivyo. Yaani ngaje naanza kudiscuss kwa mbali hivi, lakini nakuwa na angalau uhakika kuanzia asilimia 50 kwenda juu kwamba hii inawezekana likaa na ukweli. Tetesi sasa hivi nazungumzwa kuhusiana na mchezaji ALLAN OKELLO kutoka pale Uganda kutua ndani ya wananchi Yanga. Hili bila shaka umelipitia pitia au limepitia kwako, kwa sababu najua na inazungumzwa kwamba ALLAN OKELLO yuko karibu sana na Aucho, na Aucho huyo ni swaiba wako kabisa. Hili likoje hili?
Kwa sababu liko ndani
Bwana, ni swala la ndani hilo.
Na kwa sababu umemtaja Aucho, nikilitoa ndani nitakuwa naikosea familia. Naishia hapa.
Mbona sasa unatuacha mbali hivyo? Tumeona kwenye mitandao kesi, tumeona kwenye mitandao.
Ingekuwa alimuhusu Aucho ningeweza kulisemea.
Kwa mimi nimekosea kumtaja Aucho.
Yaani ndo kosa ulilofanya.
Sasa mimi nasema wewe ni uko karibu na Aucho, inasemekana.
Yaani yule hata akija Bongo kuenjoy. Yaani mimi ndo huwa naenda natafuta hoteli, twende wapi tukaspendi na nani sasa tena niwaanike rafiki yangu. Hilo liache.
Kamfollow Engineer Said, kaifollow Yanga. Na tetesi ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba tayari ni mwananchi. Hebu tuchambue kwanza kufollow Yanga, kufollow Engineer Said. Hebu tuangalie hapo ni kitu cha kawaida au kuna kitu ambacho takia tujue kuna element fulani ya kuzifata.
Kwanza huyo dogo mshabiki wa Yanga. Nimeshaona mara tatu mara nne alikuwa akiombaga hata jezi ya Aucho.
Huyo Okello.
Anapenda yani Yanga wanavyofanya. Lakini alikuwa hajawahi kuifollow. Kuhusu mazungumzo kweli yalifanyika. Kuhusu kuja au kutokuja hilo bado halijakamilika. Ila kuhusu kwamba kwa sababu Aucho ameunganisha au sijui rafiki sijui ya ndani, hapo ndo sisemi.
Kwa hiyo kumbe mazungumzo yapo lakini.
Yanga wamewahi kumwattempt, sasa kama wamefanikiwa au bado sijajua. Na kisa kuhusu Aucho sasa mimi ndo sisemi.
Yani kwenye Aucho simseme. Tunasema Okello.
Ndo tayari yani tena
Yani ubora wa Okello kwa sababu Simba pia washaye kumhitaji mchezaji huyo. Na ilikuwa inasemekana kama Simba wangeona kama ni chaguo sahihi kwa upande wao, na ameonekana kwenye mashindano ya CHAN amekuwa bora sana. Yanga ni kama ameenda kuipindua meza. Unafikiri Yanga watakuwa wamelamba dume kwa kiasi gani kumnasa Okello?
Kwani umeshampata?
Kama ikitokea.
Yule mchezaji ana kipaji na nimetoka nimezungumza hapa muda sio mrefu wa Waganda wanacheza kwa kujituma sana. Wanapambana sana. Ana nia, ana kiu ya kuchezea Yanga walionayo. Aucho kutumika sisemi.
Sitaki useme pia.
Ndo sisemi.
Hiyo potential Yanga unafikiri kwa sababu ni mchezaji kutoka nje kimataifa, itabidi kuna panga pia lipite pale, moja pungue. Sasa tunaanzia wapi hapo kesi?
Wachezaji wanaondoka Yanga nadhani nishataja, ambao nilitoa mtazamo wangu.
Okay.
Sioni sababu hata kama aondoshwi, sioni sababu ya Balla Conte kuwepo kwa sababu tayari una namba 6 zaidi ya 2. Una Azizi Andambwile, una Duke Abuya ameshaonesha, ameshamshawishi mwalimu. Unahitaji kumuongeza, kumrejesha beki wako Yao Kouassi Attohoula, inabidi Boka apungue. Huwezi kumtoa Sinki kwa sababu ni backup ya Baka. Na Yanga mwaka jana waliumia sana Baka alivyokuwa akipata kadi au akiumia hawana backup yake. Ilibidi wamchezeshe Aucho pale kama namba 4 au Azizi Andambwile. Kwa hiyo Sinki hawezi kuachiwa. Kule mbele lazima mtu apungue. Yes. Wazi kabisa kwa sababu tayari una striker mtu kama Dube tayari amewaka, amesharejea kwenye uwezo wake.
Tayari unajua kabisa Januari mwishoni kuelekea Februari pale anarejea Mzize, lazima atapungua nani? Boyeli, Andri Boyeli. Kwa kuna nafasi mbili hapo za kimataifa. Mtu wa pekee ambaye anaweza kapunguzwa ndio huyo Balla Conte, Boka na Boyeli. Waongezewaji Yao Kouassi Attohoula, Fudenge.
Fudenge ndo nani? Unajua watu hawajui Fudenge ni nini.
Fudenge na mchezaji mmoja kutoka Azam.
Au ndo huyo Okello?
Hapo kwenye Okello ndo sijajua bado.
Bwana,
mchezaji mmoja kutoka Azam, yes, dili liko 80% Yao Kouassi Attohoula na Fudenge.
Na huyo mshambuliaji ambaye anazungumzwa kutoka Angola ambao ninasema ni pendekezo la kocha Goncalves, pengine lipo haipo au ni maneno tu yanatembea?
Sio dirisha dogo. Yule sio striker wa mpango wa muda mfupi. Yanga kwa sasa hivi hawahitaji mtu wa mpango wa muda mfupi. Wana viungo wao washambuliaji ambao wameshakaa kwenye uwezo wao. Dube akishakuwa mahiri, Aziz Mzize akirejea, unahitaji mtu wa nini wa muda mfupi? Ngoja uone ligi inaishaje, uone Mzize akirejea kwenye majeraha anaendeleaje. Lile soko kule la kumtaka la bilioni 2 na linaendelea kuwepo sokoni, wataendelea kumtamani, wataendelea kumhitaji. Kwa Fudenge kwa sababu anakuja kuongeza eneo la ushambuliaji pale juu. Kwa sio mbaya.
Huyo Fudenge, lakini ukiona anaweza kaleta madhara zaidi ya ubora.
sana Kwanza nyumba tayari tushamtafutia. Mzize lazima atapungua nani? Boyeli, Andri Boyeli. Kwa kuna nafasi mbili hapo za kimataifa. Mtu wa pekee ambaye anaweza kapunguzwa ndio huyo Balla Conte, Boka na Boyeli. Waongezewaji Yao Kouassi Attohoula, Fudenge.
Fudenge ndo nani? Unajua watu hawajui Fudenge ni nini.
Fudenge na mchezaji mmoja kutoka Azam.
Au ndo huyo Okello?
Hapo kwenye Okello ndo sijajua bado.
Bwana,
mchezaji mmoja kutoka Azam, yes, dili liko 80% Yao Kouassi Attohoula na Fudenge.
Na huyo mshambuliaji ambaye anazungumzwa kutoka Angola ambao ninasema ni pendekezo la kocha Goncalves, pengine lipo haipo au ni maneno tu yanatembea?
Sio dirisha dogo. Yule sio striker wa mpango wa muda mfupi. Yanga kwa sasa hivi hawahitaji mtu wa mpango wa muda mfupi. Wana viungo wao washambuliaji ambao wameshakaa kwenye uwezo wao. Dube akishakuwa mahiri, Aziz Mzize akirejea, unahitaji mtu wa nini wa muda mfupi? Ngoja uone ligi inaishaje, uone Mzize akirejea kwenye majeraha anaendeleaje. Lile soko kule la kumtaka la bilioni 2 na linaendelea kuwepo sokoni, wataendelea kumtamani, wataendelea kumhitaji. Kwa Fudenge kwa sababu anakuja kuongeza eneo la ushambuliaji pale juu. Kwa sio mbaya.
Huyo Fudenge, lakini ukiona anaweza kaleta madhara zaidi ya ubora.
sana Kwanza nyumba tayari tushamtafutia.